Sadakta, karibu kwenye taarifa kamili. Langu jina ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Philip Omondi ndiye anakalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na moja kwa moja tuking'oa, tuanze na taarifa hii kuu ambapo licha ya ripoti kuwa maandalizi ya kumwapisha waziri wa usalama Kithure Kindiki kuwa naibu rais yalikuwa yamekamilika, sherehe hiyo haikufanyika kama ilivyokuwa matarajio ya wengi. Siku ya Ijumaa kulikuwa na tetesi kuwa Kindiki angeapishwa leo Jumamosi, ila hilo halikufanyika. Kindiki anatarajiwa kuapishwa baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa afisini kufuatia idhini ama kuidhinishwa kwa hoja ya kumbandua mamlakani na bunge la Seneti. Kikosi cha KTN kilichozuru bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, ambayo ilifaa kuwa mwenyeji wa sherehe hizo, kilibaini kuwa hakukuwa na shughuli zozote eneo hilo, ila tu vikosi vya usalama kutoka jeshi la taifa. Clement Masombo ana taarifa hiyo.
Licha ya ripoti zilizojaa mtandaoni kuwa kungekuwa na sherehe ya kumwapisha waziri wa usalama Kithure Kindiki kama naibu wa rais baada ya bunge la Seneti kuidhinisha hoja kumwondoa afisini Rigathi Gachagua, bustani ya Uhuru ilisalia na shughuli chache sana siku ya Jumamosi, huku kukiwa tu na maafisa wa jeshi la Kenya ambao walishika doria. Miongoni mwa watu walioeneza taarifa kuwa sherehe hizo zingefanyika Jumamosi alikuwa mshauri wa rais wa masuala ya uchumi na biashara Moses Kuria. Kwenye video aliyotumwa kwa mtandao wake wa X, Kuria alionekana akikagua bustani hiyo na kuandika ujumbe ulioashiria kuwa maandalizi yalikuwa yamekamilika. Hata hivyo, shughuli hiyo ilisitishwa na agizo la mahakama baada ya mawakili wa Gachagua kuelekea kotini.
Tayarisha ya kesho. Yes. Tumebadilisha sherehe kwanza, tuingie hiyo ya asubuhi, alafu turudi sherehe. Tumeibadilisha.
Kikatiba, naibu wa rais anastahili kuapishwa na jaji mkuu ama naibu wake ambao ni jaji mkuu Martha Koome au naibu wake Philomena Mwilu. Hata hivyo, yaonekana mambo yamekimbizwa kwa kasi tangu mchakato wa kumwondoa Gachagua ofisini ulipoanza. Tayari wafanyikazi 108 waliokuwa wakifanya kazi kwa ofisi ya Gachagua wametumwa kwa likizo ya lazima. Kwenye taarifa iliyotumwa na katibu katika ofisi ya naibu wa rais, hatima ya wafanyikazi hao sasa haijulikani. Miongoni mwa waliotumwa kwenda likizoni ni pamoja na washauri wake na makatibu kwenye ofisi hiyo. Kwingineko, mahakama kuu mjini Kerugoya imeagiza kusikizwa kwa kesi iliyowasilishwa na David Mathenge ambaye ni mwakilishi wa wadi kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba. Jaji Frida Mugambi amesema kuwa mambo yaliyotajwa kwenye kesi hiyo ni mazito na yanayohitaji kusikizwa kwa upesi. Clement Masombo, KTN News.
Sadakta, shukran.